Chawa.
Ningesema nilipize mabaya yako, nikuumize nawe umie. Ninachohisi ni kupenda kwenye moyo wangu, sina hakika na kupendwa kwenye moyo wako. Nilipize, nikuumize, yeah. Ninachohisi ni kupenda kwenye moyo wangu, sina hakika na kupendwa kwenye moyo wako.
What a sound, cousin. So, more so beautiful. Isn't it beautiful, beautiful?
Ah, beautiful.
Baada ya kupiga story na Beka Ibrozama, tumehype sana jana na tukaongea kuhusiana na njia zake, kwa nini afiki pale. Beka kama msanii ambaye talented sana, wengi wamembless sana. Cousin, itakuwa ni series ya wasanii moja baada ya mwingine, wote ni talented sana, wana vipaji, wana ngoma kali, lakini design kama hawafiki pale ambapo panatakiwa. Inawezekana kuna vitu binafsi, inawezekana labda sijui wadau wana block, kuna fitna. Me I know do cousin, usintag. I know do. Ila na list ya wasanii ambao kwa wiki nzima utawasikiliza hapa on Planet Banga na Big Chawa, nitawapost pia Big Chawa TZ pale. Na leo ladies and gentlemen, nipo na homeboy wangu kutoka Iringa Town, mimi natoka kule Gangilonga Ushuani. Yeye sijui kidongo chekundu au kidamali.
Kajificheni.
What a press. Kazi niko na Ibra, Ibranation. Ah, we jamaa wewe.
Nation.
What a sign. Hebu take me back those days Ibra, ndo unaanza kutafuta njia kutoka AB Records kwa Mbangile, ulikuwa na ngoma yako ile hii sikuchanganyikiwa 2007 TBT hiyo. Kuna wasanii kibao ungewapokea kipindi hicho kwenye game.
Kabisa kabisa.
Lego. Oma.
Najisi kuchanganyikiwa kwa mapenzi unayonipa, vile umenionyesha njia ya ulimwengu huu, na wala sijajuta kuwa nawe. Oh my, oh my, hakika wanifaa.
Yaani Big Chawa alikuwa anasubiria kwenye mama.
What a song. Ibra, mimi sitaki story nyingi. Wadau wengi sana na kubless kwamba wewe ni talented, una kipaji ila underrated. Kwa nini hufiki kule? Yaani kama umestaki, umedumaa, sielewi. Tatizo ni nini?
Kwanza nikurekebisha hapa useme kwa nini sifiki kule, kwa sababu bado tunaishi, maisha bado yanaendelea, sawa. Ukisema kwa nini sifiki kule unakuwa unakosea. Bado nipo kwenye njia naelekea mpaka kule nataka nifike, ila unajua kwenye kitu chochote unachokifanya kuna changamoto zake, kuna vikwazo vyake, kuna obstacles, lakini kama mtoto wa kiume, kama binadamu yoyote ambaye napambania katika kitu changu ninachokiamini, hivyo vitu lazima ukubaliane navyo na utafute njia gani unaweza kukabiliana navyo. Kwa hiyo siwezi nikasema sana kuhusiana na hilo, lakini mimi niko na fight kwa ajili ya hilo, kwa sababu naamini na talent, naamini watu wananiamini, au sio?
Lakini nakuwa kinyonge sana Ibra, yani ngoma kali, nilipize, naamini, zote hizo ni ngoma kali, lakini yani kama Ibra anakuwa bado underrated.
Yeah, kama nilivyokuambia issue, unajua muziki ulipofikia sasa hivi tofauti sana na muziki ulivyokuwa unafanya brothers zetu. Unajua zamani ukifanya ngoma kali tu au ukibahatika tu kuingia studio ukarekodi, tayari umetoka na watu wanakufahamu. Lakini muziki ulipofikia sasa hivi, kuwa na ngoma kali tu haitoshi, kuwa msanii mkali tu haitoshi. Kuna vitu vingi sana chini ya carpet ambao watu hawavijui. Sisi kama wasanii tunakabiliana navyo, sisi kama sisi tunavijua, lakini mashabiki waga hawavijui sana hivyo vitu. Na wala siwezi waga sipendi kuvizungumzia kwa sababu shabiki hatakiwi kujua mimi matatizo yangu. Shabiki anatakiwa kusikiza nyimbo zangu, kuona kazi zangu, kuona mimi napiga hatua siku baada ya siku. Kwa hiyo vitu waga sipendi kuvizungumzia, napenda watu waone sana zaidi kazi zangu kuliko kusikia matatizo yangu ambayo mimi nakabiliana nayo, kwa sababu naamini kwenye kila kazi yoyote ile kuna changamoto na watu wanazipitia.
Wow, moja ya vitu ambavyo kazi ninakupa password uvijui ambavyo amepitia Ibra ni kwamba what a TBT.
Zamani kipindi hicho mwaka 2006 sijui na 7 ndio una ile ngoma yako ile unaanza kinyonge, ile sauti sauti sauti. Ulikuwa form ngapi?
Yeah, kwa ndo namalizia form 3 naingia form 4, yeah.
Form 3. Wasn't it form 3, form 3?
Form 3.
Sikumbuki fresh, ila alinitagi muda mmoja hivi wa muziki Iringa, sema ulikuwa ndio ngoma inatembea, si ulifungua, si ulifungua ulifunga. Kuna show ulisindikiza TID. After TID akakusikiliza, akakuona una perform, akasema man, nice to meet me, this kid is so talented. Yaani ulipewa baraka za TID kipindi hicho, mzee mnyama.
Yeah, nakumbuka ilikuwa ni show ya Miss Iringa, yeah. Show ya Miss Iringa. Moja kati ya show kubwa sana ambayo huwaga zinatokea mkoani kwetu ni hiyo ya Miss Iringa. Kwa hiyo na mimi nilipata nafasi pia kuperform siku hiyo. Nakumbuka walikuwa wasanii wakubwa wawili wamekuja, alikuwa TID na mzee baba 20% kipindi hiyo Mwambike.
Ah.
Kwa hiyo kati yao hiyo miamba miwili na mimi pia nikapata nafasi ya kuperform pamoja nao. Ilikuwa kama experience nzuri sana kwangu na ni vitu vingi sana nilijifunza kwenye ile show.
TID akakubless kwamba this guy is so talented. Sasa Iringa tena unakusikiza pale Big Chawa Gangilonga Ushuani, atombani moto wala viberiti. Taja mita mitatu miwili mitatu ya Iringa pale ambao unaimiss.
Mahombo hands up mitaa yangu ilipini na na watu wangu sijibani na zest misi yangu na vile zogezani na vesta wako yeah.
Ah. Homba.
My homeboy na mitaa yangu ilipini nimetunga kwa ajili ya watu wangu, wanangu wa kita pamoja, yeah, nini ninajikongozi na oh. Ni ngoma ya Manfisa aliimba miaka mingi iliyopita, na mimi leo ndo ninapita kwenye gita, yeah.
Ah. Shout out to Manfisa. Manfisa so talented yule jamaa. Kwanza anajua kuswitch, anajua kurap, anajua kufanya raga, dance.
Ana switch, ana msauti fulani hivi kwanza, da noma sana wewe bro.
Iringa kuna talent nyingi sana. Sasa Ibra, niambie wewe utaratibu wako wa kuachia ngoma unakuwaje? Promotions pamoja na kumingo na wadau. Inawezekana labda shida ndo iko pale.
Siamini kama shida iko hapo, lakini mimi kila siku huwaga najaribu kukaa na kutengeneza mawazo positive kwenye kichwa changu. Japo nakutana na mawazo mengi ya watu ambao ni negative, lakini mimi sipendi kabisa kukubaliana na mawazo negative. Kwamba lazima ufanye kitu fulani ili ufanye kitu fulani, lakini mimi huwaga naamini kwenye njia zangu. Mimi naamini tukifanya kazi nzuri inaenda. Kwenye kufanya ngoma kali mimi nitafahamika na watu mbalimbali, watu wengi, kwa sababu hapa penyewe nimefika hamna dawa yoyote wala uchawi wowote wala pesa yoyote kubwa ambayo nimeitoa ikanifikisha hapa. No, ni uwezo tu na creativity na vitu vya tofauti. Unajua watu wanapenda sana kusikiza vitu vya tofauti. Kwa mimi naamini ukifanya kitu ambacho hakipo mainstream. Yeah, kwa mfano kama naweza nikatolea mfano udogo, ana ngoma yake sasa hivi inaitwa sijui na mapenzi ya upepo na mama, inaitwa Hauzimi. Mimi naamini ngoma inafanya vizuri kutokana ni ngoma tofauti, tofauti sana na ngoma ambazo ziko mainstream. Ukiangalia mainstream zipo ngoma fulani hivi, yani ikipiga beat hii ikija ngoma nyingine unaona kama ni ngoma ile ile iliyotoka.
Wow, nice to meet me Ibra. Hebu saizi kwa kuwatishia saizi mpaka kazini wangu kule Masaki, wavunje mageti, washike magorofani, wapigie sauti zako zile za naamini. Pamoja baby, pendo lote, sijui nini. Aha. What a day. Say what? Mnaruhusiwa kata viuno. Baby, njoo kwenye pali, usiulize maswali. Big Chawa Volume 1 inakuja soon dukani. Alafu Ibra atakuwa ndani na boy fulani Con Boy.
Baby, pamoja na yote lokupa, pia nilikupa moyo wangu ili ukae nao. Wow. Leo pendo nanifanya nalia, machozi yafunga mboni yangu, nashindwa kutazama. Pendo langu umelizima kamshumaa, umendharau, umeninyima heshima.
Pendo la
Pendo langu umelizima kamshumaa, umendharau, umeninyima heshima. Na kama wamekwambia ninakuzingua, amini la siku moja ukweli utaujua.
jua.
Big Chawa niko kundi.
Jamani. Kazi usinitagi.
Yeah.
Kukosa kabisa, mtu akizima redio ni vita. Nachokipata fulu ni bata Planet Bongo, kama mjanja weze kukosa Planet Bongo, tega sikio kimeshawaka Planet Bongo, na kinapendwa na kidadika Planet Bongo.